Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba utapita katikati ya maadui kirahisi, utapita katikati ya magonjwa kirahisi, utapita katikati ya utasa kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo, changamoto, vikwazo, vizuizi, maumivu, mateso, umaskini, chochote kile ambacho kimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako, ninapotamka dakika hii kimeshaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikupe neno ambalo limetumika kama chanzo cha maondoleo ya kila chochote kibaya ambacho kimetenda makao kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 29, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Mstari wa 30, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Ni watu gani hao? Ni wana wa Israeli kule waliotaka kumtupa Wayahudi ili wamwangushe, wamdondoshe, wamuumize, wamtese, wamuue, lakini akapita katikati yao. Hii inakufundisha nini? Kwamba bila kujali ni silaha ngapi zimelengwa kwenye maisha yako, zitaondoka. Ukisoma Isaya 54 mstari wa 17. Lakini pia watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28. Maisha yako umeteseka kwa muda mrefu, lakini leo ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kubarikiwa, ni siku yako ya kuinuliwa, ni siku yako ya kuwa mtu mkuu hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu uliopitia kwa muda mrefu naona leo yameshaondoka. Vifungo, mafatilizi, manyemelezi na wowote ambao wamekuwa wakikushambulia ili wakuangushe, wakuletee umaskini, wakufunge, wakuibie, wote wameshaondoka dakika hii. Utapita katikati yao. Namuona malaika wa Bwana akishuka mahali hapo. Naona Roho wa Mungu akikutangulia usiku na mchana. Naona dakika hii nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikiwa imekufunika. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Wewe umezaliwa kutawala, kumiliki, kufanikiwa na kupenya katikati ya maadui zako, na wewe utastawi na kuwa nyota usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.